Diamond. Tukimaliza hii press, shika njia yako na mimi nashika njia yangu. Marufuku, nenda kwa Kirandage ukapambane.
Nitakupiga hapa.
Utakupiga nikuue.
Nitakunyosha na usiletee ujinga Ah, niache, niache.
Nitakupiga nikuue. Nakwambia wewe. Watakuleta. Watakuleta.
Mwache.
Takuua wewe.
Mwache, mwache.
Mbwa mkubwa wewe.
Watu wangu wa Simba. Watu wangu wa Simba woyo.
Watu wa Yanga!
Simba oyo.
Usije kwenye sauti. Ija sauti zako mbwa.
Watu wangu wa Simba woyo.
Watu wa Yanga! Haya, tulieni watoto wazotulia.
Tokeni.
Mwehu mkubwa wewe.
Tayari kamaliza.
Mbona amenisahau? Bwana, zawadi huyu hapa.
Baada ya hapo naomba okay.
Tunataka zawadi ya huyu.
Zawadi zao
Beka, beka.
zake zinafika, lakini muda huo wakati tunaendelea, bodyguard uje kabidhi mikataba rasmi, tupate picha upande mmoja mmoja, watu kuangalia tena huko.
Yes.
Atoa mkono. Ngoja ngoja. Toa mkono bwana jezi, soge kwa safari. Soge. Jezi mimi.
Bibi tena ndugu yangu karibu. Toka. Ndugu yangu wa karibu Diamond Platnumz. Vaa vizuri kofia wewe.
Mimi woye. Tulia, tulia.
Nenda kwa Kirandage.
Najua unanifahamu mimi, roho mbaya nilokuwa nayo. Unanijua, sipendi maendeleo yako, unanijua.
Era peo.
Na nimekuja hapa kuhamasisha Watanzania ulimwenguni na nje ya Tanzania tuje tukufilisi. Shida yangu tukufilisi, na namna moja ya kufilisi ni kushiriki Wasafi Bet. Mimi nitaongoza jitihada. Nikitoka hapa, watu wangu wa Simba tunashika njia hii. Watu wangu wa Simba nikitoka hapa sipandi gari. Jua kwa nimedhamiria. Watu wangu wa Simba njia yetu hii tunajua tunakwenda wapi. Tumeelewana watu wangu wa Simba? Acheni mambo ya matumbo, mtu tumbo ainue mkono juu kama tai za aseme Yanga au sijui nini hapa. Ngoja tulia wewe.
Lete maiki. Nakupiga tena, wewe unajua nitakupiga kila sehemu. Hii pesi sio ya Kirandage. Eh bane, watu wangu wa Yanga. Mimi kwa sababu Yanga unajua sisi ni watu wa fedha nyingi, au sio bwana?
Inua mkono juu hivi.
Sisi tutakachokifanya tutaondoka na V8 tunaisukuma mpaka uwanjani Kirumba, au sio? Tuhakikishe 100% ya watu walifika uwanjani wanabeti kupitia Wasafi Bet, Mkwanja, kila bet, au sio? Ndugu yangu Diamond, nashukuru sana kwa leo hii kunipa mkataba wa Wasafi Bet. Muda mwingi nimekuwa nikifanya kazi na makampuni mengine, ni kwa roho inaniuma sana, au sio bwana? Lakini leo kwa mara ya kwanza nimesaini mkataba na Wasafi Bet kama ambassador. Mimi ndio general ambassador. Hawa wote mabalozi wengine ni wadogo zangu. Mimi ndio chawa Pro Max. Nilisema nataka niache uchawa, siwezi kuacha uchawa kamwe. Mimi ni chawa wa Diamond mpaka kufa. Biashara imekwisha. Huyu Mwijaku tumemuita hapa kwa sababu ya njaa zake, amekuja, tushamsainisha mkataba, rudi kwa Kirandage. Sisi tutaendelea na maisha mengine. Diamond, kuna chochote unataka kuongea baba yangu mzazi?
Ngoja ngoja boss.
Huyu ni baba yangu mzazi, sio boss. Tulia.
Nipe begi. Mmeamini kama tuna mwehu eh? Mnaamini kama tuna mwehu? Ngoja nikwambie. Katika watu ambao waliomsaidia kutoka kule kwenye njaa. Kutoka kule kwenye njaa. Niliandika message moja ndefu. Nikaambia haraka, mpeni nafasi huyu aje huku. Njaa imempungua na kitabu kinaongezeka. Acha, tulia tulia tulia. Tulia kama ulivyo.
Lete basi.
Wewe ndio umeingia na unajua nenda, unajua odds za Wasafi Bet, unazijua?
Leta mtajie.
Unazijua odds za leo?
Leta mtajie.
Za leo unazijua?
Leta mtajie.
Shazoea kule. Jamani, Wasafi Bet ndio beti ambao odds zake zina utofauti na beti nyingine zote. Zote. Huku ni hivi. Huku ni tunyoshe mkono. Ngoja kwanza. Watu wangu wa Simba, twende hivi. Huku ni hivi. Huku ni moto, huku ni moto. Mwacha ongee, mwacha ongee.
Kwa samani kidogo bado.
Kaa chini, kaa chini.
Nishajua unataka kuzuia nini.
Ongea.
Diamond ananizuia.
Mwacha ongea.
Mpe Diamond atanipa.
Hakuna, hakuna.
Mpe.
Hakuna.
Umemaliza pesa.
Mpe Diamond. Mpe Diamond bwana.
Kaa chini, mwambie kaa chini.
Mpe Diamond.
Kaa chini, mbona unaleta ujeuri? Hamna kumpa. Unaweza
Ah, ananipa. Nipe kwanza Diamond. Bwana nipe kwanza niongee.
Au pewi, ongea na wewe.
Nasema hivi, nachotaka kusema, nimemuona ndugu yangu akiwa anaomba radhi.
Chukua. Chukua.
Nimemuona ndugu yangu amekuja hapa kwa lengo, aliniambia nataka kumuomba radhi Diamond mbele ya waandishi wa habari. Kuna tatizo moja. Kuna tatizo moja. Wewe simama. Naomba jezi aliyovaa aigeuze. Naomba jezi uliyovaa igeuze. Usije na hiyo jezi imeandikwa hapo mbele hivyo. Samahani. Eti baba, usije na hiyo jezi imeandikwa hivyo. Hapa ni Wasafi Bet. Naomba ugeuze hiyo jezi yako au uvue au ufanyaje? Au mpeni pullover ya Wasafi Bet. Mpeni pullover ya Wasafi Bet. Mimi naambieni kitu kimoja.
Nashangaa.
Diamond ni wa kwetu wote.
Kama jamaa tumeshamweka sawa hapa vizuri.
Huko kurukaruka kwa marage ndivyo yanavyoivaga hivyo.
Sasa alikuwa na kisha adelegate power kwa wengine
Sawa? Kwa marage akiiva atatulia chini, au sio? So it's okay. It's okay. Au sio bana? All in all, tunaweza tukaendelea na challenge nyingine Diamond wakati H Baba anabadilisha nguo kwa sababu alikuwa amevaa branding nyingine tofauti.
Mtu kasimama nataka kumzomea.
So yes.
Mabwana wamekuwa wanabishana sana, lakini kama unavyojua Wasafi Bet ipo katika kufanya fursa. Kumwambia pengine watu wanabishana, au timu hii timu hii, pengine hata danadana kupiga wajui. Sio kweli jamani? Sasa kwa kuongea kila mtu anaongea sana. Kwa sababu wanabishana kwenye sekta ya kubeti kwenye mpira, wapige danadana. Kama mtu ataweza kupiga, Wasafi Bet tu hata milioni 10 ondoke nayo.
Namuua.
Hata 10.
Milioni 10 anashinda mshindi.
Lete mpira.
Wapige penalty ngapi ngapi? Anza huyu.
Mpira utaangaliwa.
Anza wewe.
Tunasikia watu, anza wewe.
Mpira unaangaliwa, mpira upo hapa.
Walete mpira.
Lete mpira.
Mpira huu hapa.
Penalty ngapi ngapi? Hela ziko wapi?
Sio nasajiliwa tu.
Zinakuja, hela zinakuja. Mpe huyo anze.
Mpe bana kwanza, ile ipo karibu yangu.
Mpe anze.
Yeah?
Hapo hapo nafasi kidogo yangu.
Haya,
Wakati kuna milioni 10. Jamani, 10 milioni inashindaniwa kutoka Wasafi Bet.
anza.
Anza kwanza, subiri.
Ngoja. Tunahesabu 3.
Sio tatu wewe.
3.
Okay, tunaomba tuanze rasmi, tunaanza rasmi. Jamani, tunahesabu kwa pamoja. Tuhesabu kwa pamoja. Hapa kidogo watu waone, samahani kidogo hapa mpira.
Au twende pale kwenye uwanja. Au twende pale.
Hapa tu, au wasogee kwa hapa. Kwa huko, Mwijaku kwa huko naomba wewe hapo.
Ndio yeye anakosa tena ndio.
Mwijaku sogea kwa huko aone. Sogea. Sogea hapo je. Tunamhesabia, si ndio? 1 2 3, Mwijaku twende tu. 1 2. Anasema hajaanza bado. Hajaanza. Okay, maanisha hajaanza bado.
Twende. Naanza sasa.
Tunamhesabia.
Hesabuni, hesabuni.
Let's go. Tunaanza 1 2 3, twende. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 16 17 19 20. 21. Jamani, tukumbuke ni kwamba milioni 10 kutoka Wasafi Bet ndio unashindani wako. 10 milioni. Kuona kama nani anaondoka milioni 10.
Dua zenu, dua zenu, dua zenu.
Utawatoa?
Hela ziko wapi? Tuone hela.
Anaanza BabaLevo. Tunahesabia 1 2 3, BabaLevo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20.
Wote wawili.
Mwalimu, hapa sio danadana, hapa ni malede, hilo nakataa. Hapa ni malede wanaojua mpira. Ni bora ili zoezi lisitishwe. Hauwezi kupiga danadana hapa. Danadana inapigwa chini. Uongo kweli? Uongo kweli? Ile sio danadana, danadana inapigwa chini. Aitwe mwalimu wa mpira. Ngoja usinivuruge. Narudia tena. Siwezi kukupa. Ile sio danadana.
Mwijaku anasema leo sio danadana.
Hapa hivi.
Tufanye kitu kimoja. Ameua.
Tulia mzigo. Tulia.
Ngojeni basi.
Eda ijayo.
Milioni 10 keshi iko hapa. Sije kuonekana nika labda kuna uongo. 10 keshi iko hapa.
Tulia.
10 keshi iko hapa.
Diamond, nipe hela zangu bana.
10 keshi iko hapa.
Sio danadana hiyo.
Anipe hela zangu.
Ngoja ongee, sio danadana zile.
Ni nini? Piga na kama hizo.
Za nini za malede zile za tokike?
Sasa tunaenda kwenye raundi ya mwisho. Tunaenda na raundi moja.
Tunataka chini mpira.
Asitaki chini.
Mpira chini.
Hapo ni makwepo wanakuwa wako wawili. Mmoja huku mmoja huku. Wanapiga kwa pamoja mpaka mtu mpira utakudondoka chini. Raundi ya mwisho.
Hatutaki hapa.
Piga chini, piga chini mwanangu.
Hapa hatutaki hivi, hatutaki.
Mpira mwingine uko wapi?
Huwa hapo huko, huwa.
Ladies and gentlemen, naomba tuhesabie sasa. Tunahesabia ngoja.
Sio hapa.
Sasa jamani, huko mtusaidie kwenye magoti na sio ruhusiwi.
Wamekataa ruhusiwi. Danadana chini.
Ona.